Sana tunafungua hivyo ukurasa wa Jumapili ya leo, Jumapili mahususi ya sisi na wewe kuendelea kutafakari. Tunaishi vipi na virusi vya ukimwi bila kukatisha ndoto zetu? Tunaishi vipi na virusi vya ukimwi kwa kufanikisha malengo yetu yakiwemo kuanzisha na kuendeleza familia, ya kiuchumi, ya masomo, bila kusahau ya kutafuta pesa. Unawezaje kuwa bilionea na huku cheti chako kinasoma wewe una virusi vya ukimwi? Inawezekana au haiwezekani? Basi leo tunaliangalia hili kwa pamoja, namna ambavyo jamii yetu tumefanikiwa kusonga mbele, kuendelea kuishi na virusi vya ukimwi huku tukiendelea kutimiza ndoto zetu na tukiendelea kukamilisha yale malengo yetu. Jumapili nyingine tulivu kabisa, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 12 ambayo imewekwa duniani siku ya kuangalia ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi, na leo tunaangalia tafakuri ya maisha ya ugonjwa huu wa ukimwi hapa nchini tangu ulivyoingia miaka 1984, takriban miaka 40 sasa. Tumepiga hatua kwa kiasi gani? Tumefika wapi? Utapata nafasi ya kufahamu hapa studio. Tayari tunao watakaotupatia ushuhuda huu, namna ambavyo wameweza kutimiza malengo yao hasa hasa katika kuanzisha na kuendeleza familia. Mimi naitwa Meryl Simbaya, hali yangu tayari nimeitambua. Bila shaka na wewe hali yako umeitambua, maana ni siku ya kusisitizana pia kutambua hali zetu. Mwenzangu ni Gilfred Arnold, au unaweza kumuita hali yako
Faruk Bey, hali yangu ni shwari.
umeitambua?
Nimeitambua na nimeitambua, nina mwendelezo wa kuitambua.
Wala usitupe, wewe tuambie.
Nikisema nimeitambua nina mwendelezo. Nina mwendelezo huo.
Sawa sawa, mabibi na mabwana, tunamleta kwenu Mr. and Mrs. Haiwezekani, nilivyokuwa nimejiandaa hivi, nimeshafanikiwa. Mr. and Mrs. Ramadhan Kalinga, karibuni sana.
Asante sana.
Makofi mengi sana kwao.
Asante.
Wao hali yao wameitambua na wanakuwa kama Jojo, watupatie na wao majibu.
Sawa.
Lakini hawapo peke yao. Miongoni mwa ambaye tutatafakari naye siku hii ya leo katika maisha haya si mwingine bali ni Evelyn Chiwango. Huyu ni mshauri nasaha kutoka WAMATA. Karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Asante sana. Asante sana.
Bwana Victor, kidogo umeanza kuwa mwenyeji eh?
Ndio.
Umeanza kuwa mwandamizi. Leo kasema huji peke yako, unatuletea mrembo wako.
Hivi mwenyeji kabisa. Leo ya mrembo.
Na mmependeza mashallah.
Asante sana.
Tulisema jana hapa, ukiona kuna nguo ya kitenge ujue kuna upande wa pili wa kitenge.
Bwana, hongera sana. Apataye mke amepata kitu chema.
Asante sana.
Sawa sawa. Kwa kuanza tupate nafasi mjitambulishe na kwa upana wake kidogo, na mimi nimewatambulisha hapa kidogo. Tukianzia hapa kwa WAMATA, karibu tukufahamu na unafanya nini.
Asante. Hello weekend. Naitwa Evelyn Chiwango, natokea WAMATA. Nipo kwenye shirika la WAMATA. Mimi ni mshauri ambaye nashughulika na kuzungumza na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, wenye virusi vya ukimwi na ambao hawana virusi vya ukimwi.
WAMATA ni nini?
WAMATA ni kifupisho, kirefu chake ni walio katika mapambano na AIDS Tanzania.
Asante.
Okay, asante.
Hivi kisheria Mr. and Mrs. anayetakiwa kutambulisha familia ni nani? Ni baba?
Baba.
Baba, baba.
Sasa nataka kuvunja sheria.
Baba.
Karibu.
Asante sana. Mimi ninaitwa Victor Ramadhani Kalinga au Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga kwa jina maarufu.
Ndio.
Mke wangu anaitwa Fatuma Abdalla Mahenya. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa pamoja ndo tunaunda familia ya Mr. Kalinga, Mr. and Mrs. Kalinga. Ndio, asante sana.
Na hali yenu?
Hali zetu sisi ni waathirika wa virusi vya ukimwi. Tumekuwa na hii changamoto tangu kuzaliwa. Mimi ni tangu mwaka 1994, lakini mke wangu ni tangu mwaka 1998. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo. Sasa tuliamua kuwa wawazi kwenye jamii kwa sababu jamii inahitaji sana kuambiwa ukweli kwenye baadhi ya vitu. Tunaona ndugu zetu wengi wamepotea kwa kutokuwa na maarifa, kwa kutokuwa na ufahamu. Kwa sisi tumejitoa mbele kama mfano. Mtu ambaye anaona haiwezekani, mtu ambaye anaona kuwa na virusi vya ukimwi ndio mwisho, basi atutazame sisi na atuone tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Ndio.
Mbona kama mnafanana hivi? Au ndio mkiishi pamoja mnaanza kufanana?
Kando wameshaishi pamoja, wameshakaa pamoja.
Mtatuambia mmekaa pamoja kwenye ndoa kwa muda gani?
Kwa sababu wakati wanakuja mimi nadhani mtu na mdogo wake.
Fatma, na wewe jitambulishe kwa ile marital status. Unajua si wa mama tuna ile mimi ni mama watoto wawili. Karibu.
Kwa jina naitwa Fatuma Abdalla Mahenya, ni mama mtoto mmoja na sasa hivi natarajia mtoto mwingine.
Wow, hongera sana, hongera sana jamani.
Asante.
Hongera sana.
Naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nimezaliwa navyo. Kiukweli namshukuru Mungu kwa kunipa pumzi na afya, na pia naishukuru Wizara ya Afya, kwa sababu mpaka leo kupitia na dawa zao wanazozitoa tunaendelea kuishi maisha marefu. Kwa hiyo nashukuru kiufupi.
Mm. Yes.
Asante sana.
Na nikiwatazama mko na afya tele, mko na afya njema.
Ndio.
Kuna mtu sasa hivi anakuwa anatamani kujua hawa watu mtindo wao wa maisha ukoje. Kwa sababu kuna mwenzangu na mimi unakuta yeye ameambiwa labda yuko nao lakini mtindo wa maisha wake yeye akawa ananyong'onyea, lakini mtindo wa maisha usimfanye kufanana na nyinyi.
Wamefanikiwaje? Akanyong'onyea.
Mm.
Hakika.
Mm.
Sisi bwana tunaendelea kuwa na afya njema. Jambo la kwanza tunawasikiliza wanaotuongoza. Sawa sawa.
Mm.
Tunahudhuria kliniki kwa wakati, lakini pia kile tunachopewa kwa maana ya dawa tunakunywa kwa namna ambavyo tunashauriwa. Sawa sawa. Kwenye swala la kula tunakula kama ambavyo inashauriwa kulingana na uwezo wetu, lakini pia kuna vitu hatarishi ambavyo sisi tumeachana navyo kabisa au hatukuwahi kuamu huko, kwa mfano matumizi ya pombe, uzinzi na vitu vyote vile ambavyo vinaweza vikahatarisha maisha yetu kwa ujumla au maisha ya watu wengine. Sawa sawa. Kwa hivyo ambavyo ndivyo tunavizingatia sana. Kwa hiyo tunajikinga sisi, lakini pia tunawakinga wengine.
Sawa sawa.
Ndio, kwa ufupi ipo hivyo. Yeah.
Haya, na wewe nyumbani unaweza kushiriki hapo, na unasikia simulizi hapa ya Mr. and Mrs. Kalinga, unaweza kushiriki na sisi tunavyotafakari miaka 40 sasa Tanzania tumeishi na virusi hivi, tumefanikiwaje kupiga hatua na ili tukatishe ndoto zetu. Nambari yako ni 0763 80 97 70. Najua kuna unatamani sana kusikia walikutanaje hao, waliwezaje, mbona mnatuchelewesha kama uhondo vile? Ndio tutawachelewesha kidogo. Kwanza WAMATA watuambie siku hii ya leo tunavyoadhimisha Tanzania tuna takriban sasa miaka 40 tunaishi na virusi hivi vya ukimwi.
Ndio.
Nyie ambao mpo kwenye eneo hili la kutoa elimu na nini, maadhimisho ya mwaka huu mnazungumziaje hatua ambayo tumepiga katika nchi yetu?
Okay. Sawa, kwanza tujipongeze Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla kwa sababu tumepiga hatua kubwa sana tukiangalia tulikotoka
Makofi mengi sana.
Toka.
mpaka sasa hivi tulipo.
Mm.
Zamani ilikuwa ukipita unaweza kusema yule yule, lakini sasa hivi huwezi ukasema yule yule.
Yes.
Mmeona Mr. and Mrs. Kalinga hapa wana furaha Tena ametupa kitu kingine, anasema karibu anapata nini
Mm. Mm.
Mtoto wa pili.
mtoto mwingine. Lakini huko tulikotoka ilikuwa kupata watoto ilikuwa ni nini?
Ni shida ya tabu.
Ilikuwa ni shida pia ilikuwa kuna kukata tamaa sana. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, tumefika mahali pazuri, watu wanajitambua, watu wanafanya. Lakini mapungufu kidogo bado yapo, kwa maana hizi afya za kina Kalinga na nini tusizichukulie chukulie tu kwamba zipo zikasababisha wale wengine kufanya nini, kujisahau.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tukizisikia takwimu tunaona kwamba kuna sehemu kama Ruvuma tumeambiwa imefanya nini, imepanda ndio inaongoza, sehemu nyingine zinashuka, zinafanya nini.
Mm.
Kwa hiyo bado tunahitaji kujifunza, na ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inasema chagua njia, tokomeza ukimwi.
Mm.
Sawa, kwa hiyo tunatakiwa bado kama sisi kama WAMATA bado tusimame. Hii kauli mbiu ya mwaka huu imetukumbusha zile kauli za kule tulikotoka. Acha kabisa, kuwa mwaminifu, uwe na mpenzi mmoja aliyepima kama ulivyotuambia umepima. Sasa sijui na mwenzio naye kapima au la.
Eh, tuna mwendelezo huo.
Na baadaye tutakuwa na kipimo live
Kuna mwendelezo.
Tuna
hapa,
Sawa.
mwendelezo.
tutapima naye tena.
Kwa hiyo au tumia kondom. Sawa. Kwa hiyo tunaambiwa tuchague ili tuweze kutokomeza ukimwi. Na sisi tunaendelea kuisimamia hii, na ndio maana tunaitwa walio katika mapambano na AIDS Tanzania.
Mm.
Hizi njia sisi hatujafanya nini? Hatujaziacha. Japokuwa kuna hii moja inalegalega, labda mwisho nikipewa nafasi ya kuzungumza nitaizungumza tena, ya matumizi ya kondom.
Mm.
Sasa hivi inalega
Mm.
Na sisi tunatumia tafsida sasa, kinga.
sana sana.
Kinga.
Kinga inalega sana sasa hivi tumejisahau.
Mm.
Asante sana.
Mm.
Haya basi tukupe uhondo ambao ulikuwa unausubiri kwa hamu. Tupate sasa simulizi ya wapendanao. Jojo anasema lovely beds.
Haya.
Si ndio Faruk Bey, wewe si ndio mzungu?
Love. Yeah.
Love bed.
Love bed. Yeah.
Sawa sawa. Mr. and Mrs. Kalinga, tuna hamu sana ya kusikia simulizi yenu.
Ndio.
Mlikutana vipi na mkafanikiwaje kufunga ndoa na kuanzisha familia? Karibu, tukianza kwa baba. Mmesema baba leo ndio anayeongoza familia.
Ndio. Asante sana.
Haya, karibu.
Last tumekutana tarehe 2 mwaka 2019. Ilikuwa saa 3 nadhani, saa 3 za usiku. Hiyo ilikuwa ni siku ya pili baada ya mke wangu kusoma makala inayohusiana na ushuhuda wangu. Mimi nilisema wazi kwenye jamii mwaka 2018. Sasa nimekuwa nikiwa narudia rudia kusema, kwa sababu kila siku ninapata wafuasi wapya kwenye mitandao ya kijamii, kwa huwa ninarudia ninarudia. Kwa nilivyorudia mwaka 2019 ndipo makala ikawa imeenda mbali zaidi, ikawa watu wengi wameshirikisha. Kwa ndipo mke wangu akaiona. Sasa yeye alikuwa na mtazamo chanya kama wa kwangu, unaona, alikuwa anafanya yeye kwa sehemu yake. Sasa alivyoona na mimi nina mtazamo kama wa kwake, akasema huyu amekwenda maili nyingi zaidi. Ndio hapo akanitafuta, tukaanza na urafiki. Urafiki wetu ulidumu kwa takriban kama siku 28.
Na ulijikaza.
Sawa sawa.
Eti Mwamba, siku 28.
Mm.
Alijikaza eh?
Wewe mbona unachokoza sana?
Na sisi tumekutanishwa na Facebook.
Mhm.
Tumekutanishwa na Facebook, kwa tukaenda Facebook ndio.
Mm. Oh, Facebook. Oh, jamani, mitandao inakutanisha jamani.
Hakika.
Hakika.
Ya, kwa sababu alinisoma huko, akanifuatilia, akanichimba kwa kina, tukaanza urafiki.
Mm. Mm.
Kwenye urafiki tukaendelea kuimarika kuimarika. Nadhani tulidumu kwenye uhusiano kwa takriban mwaka mmoja na siku kadhaa. Ndipo mimi nikaamua sasa, kwa sababu nilikuwa niko Njombe, alikuwa yuko Tanga.
Oh.
Kwa hiyo nikatoka Njombe, shughuli zangu zikanihamisha Dar es Salaam.
Mm.
Nilivyohamia Dar es Salaam, nikasema hapa ni karibu. Yeye kwao alikuwa amebanwa kidogo, alikuwa
Yeah.
Mm.
hana yale maamuzi ya kusema atoke nyumbani aende pahala fulani pasina sababu za msingi.
Mm. Ya, mtoto wa kike huyu.
Hakika, hakika.
Mm.
Kwa mimi nikafunga safari, nikasema kama ni wangu basi ya.
Naenda Tanga.
Nitakuwa
Kwa hiyo nikafunga safari.
We.
unanikumbusha lile nani lile swali kwamba ulishawahi kusafiri kumfata mwanamke au mwanamume
Ndio. Ndio.
Mbali.
ulikutana naye mtandaoni, kwa hiyo ukajitusu.
Ndio. Ikabidi nijitoe. Unajua ilikuwa ndo mara ya kwanza mimi nakwenda Tanga.
Mm.
Kwa hiyo sipafahamu. Unaona, kwa hiyo ninakwenda Tanga kwa bahati nzuri. Ya, nilipata gari la mchana nikaenda. Nilikuwa na imani. Na kweli nikaenda pale, na yeye alikuwa ananisubiri na kaka yake. Nashukuru Mungu alinipokea na ndugu moja kwa moja. Alinitambulisha vizuri kwao. Kwa hiyo nikashuka moja kwa moja tukaenda nyumbani.
Nyumbani.
Unaona, walinipokea vizuri na uzuri alinitambulisha kwa namna tulivyojuana, wakanifuatilia mitandaoni wakasema ni mtu sahihi.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Wow.
Mm.
Hapo ndo tukaanza sasa.
Unaonekana mtandaoni pale umejiweka vizuri unaonekana. Itabidi nifuate nani yako,
Profile yake nzuri.
Ni kweli.
akaunti yako ndio ulivyojitengeneza.
Kweli ya.
Unaposti nini? Ndo tutazungumza.
Ulivyojitengeneza.
Kwa kweli mimi mtandao nautumia kama ofisi.
Ah.
Aha.
Nautumia kama ofisi, ni pahala ambapo pananiingizia riziki, pamenikutanisha na watu wengi, tunasaidiana kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Fatma, profaili za vijana wengi sana ulikuwa unaziona mtandaoni.
Be, ni kweli.
Ilikuwaje ukavutiwa kuanza kuclick profile ya Bwana Kalinga?
Mm.
Kitu kilichonivutia ni ule ujasiri. Unajua watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kusema ile changamoto waliokuwepo nayo ni wachache sana.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu kilinigusa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sipendi yani kujiweka yani ile mnyonge mnyonge, yani kuonyesha kwamba yani ukimwi ni ugonjwa mkubwa, kwa sababu kuna ugonjwa ambao ni mkubwa, watu ambao wanatumia gharama kubwa sana katika kuutibu, lakini virusi vya ukimwi ni ugonjwa ambao kwanza serikali dawa zinatoa bure, unaweza ukatumia dawa zako vizuri na ukaishi maisha marefu sana, lakini kuna watu wanahangaika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinivutia na kilinigusa sana, ndio mpaka kuelekea kumtafuta.
Mhm.
Mm.
Ulivyomtafuta mara ya kwanza alirespond vipi?
Yani kumtafuta mara kwanza, yani alikuwa yani kiukweli ni mtu ambaye yani alinipokea vizuri, kwa sababu nilivyomtafuta nilimtumia message, hello, mambo, akanijibu. Nikamwambia unawezaje kufanya kitu kama hichi? Maanake alitoa pale dawa, cheti. Kwa hiyo mimi nilijitahidi kusoma pale, kila nikisoma, kwa sababu mimi niko kwenye hiko kitengo cha uathirika, kwa hiyo najua dawa, najua cheti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema huyu mtu vipi? Kwa hiyo ndio hivyo mpaka kuelekea kujuana.
Familia yako ndio mlienda kumpokea wewe na kakako stage. Ehe, ulivyoieleza familia yako ilikuwaje?
Mm. Alikuja na vifurushi, alikuja yeye kama yeye yani kwa sababu kujua kuna ile kwenda unasema baba sita lala.
Hakwenda na vifurushi bwana.
Lakini alikuja yeye, alikuja na nani? Shangazi kaja. Au alikuja aje?
Nilikwenda kwa staili ya kurudi.
Kuna ile sasa kwenda na kurudi.
Au kuishi.
Nikitokea la kutokea nirudi mapema.
Irudi.
Ona.
Ehe, familia yako ilikuwaje?
Familia yangu kwanza nilimwambia kaka yangu ambaye alikuwepo Tanga maeneo ya Pongwe, nilimwambia kwamba kuna mtu anakuja.
Mm.
Nashukuru Mungu, yani hakuwa na maswali mengi, yani moja kwa moja alinielewa, na mpaka tulienda tulimpokea. Nashukuru Mungu tulimpokea vizuri na yani familia ilikuwa na ushirikiano. Ila kikubwa iliniuliza, je, umemwambia kama ni mwathirika?
Mm.
Kama ni mwathirika mwenzangu.
Mm.
Hilo ndo la muhimu kwenye familia,
We.
Mm.
walonisisitizia kwamba anajua. Maanake watu wenye virusi vya ukimwi Wana changamoto ya kuwa wawazi kwa watu ambao wanawapata. Mwisho wa siku inapelekea unakuwa na mtu unaingia naye kwenye mahusiano, hajui hali yako. Sasa anapokuja kujua ile hali inapelekea yeye mwenyewe unamwathiri kisaikolojia. Mwisho wa siku inaweza kutokea hata matendo ya kiukatili ndani kwa ndani.
Kabisa.
Ndio hiyo.
Kwa familia walimpokea kwa moyo mmoja. Safari yenu sasa kufunga ndoa na kuanzisha familia?
Safari yetu kutoka kwenye kuhusiana mpaka kwenye ndoa ilichukua takriban miaka 4. Mimi bwana
Tena baada ya kwenda Tanga.
Mimi bwana nilikuwa ni mtu wa kujipanga na nilikuwa
Ulikuwa unataka ujenge gorofa?
Hapana, nilikuwa unajua kuna kwenye maisha ukiweka kitu kama nadhiri kuna namna kinakuwa kinakukaba. Mimi nilikuwa nimeweka nadhiri muda mrefu sana kwamba sitaingia kwenye ndoa mpaka niwe na miaka 28. Sawa sawa.
Na wakati huo ulikuwa na miaka wakati ambao unakutana naye?
Nilikuwa na kama si 25 basi ni 26 nadhani.
Okay.
Sawa sawa. Yeye alikuwa anahitaji sana ndoa kwa wakati huo. Unajua ndoa ni wenzetu wanaitafsiri
Sana.
Lakini bado alikuwa mdogo.
Sana.
90 na ngapi umesema?
Sana.
Unaona?
98?
Yeah, 98.
Bado alikuwa mdogo.
Unaona sasa yeye alikuwa anasisitiza, alisisitiza mpaka akachoka. Sasa mimi ulipofika tu ule wasaa nadhiri yenyewe ikadai. Haikujalisha nilikuwa niko sawa siko sawa. Nilifanya kwa namna ambayo sijui iliwezekanaje, lakini iliwezekana. Ndio.
Yaani so hujui pia na msukumo wake ulikufanya uingie kwenye mfumo wake. Yaani kuna namna wanapenya hawa.
Hakika.
Anajua situation ambayo.
Na wewe familia yako sasa ulivyoeleza juu ya Fatuma?
Kwa upande wangu mimi familia yangu niseme tu ukweli, mimi kwetu wananisikiliza sana na wananiamini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikiwapelekea jambo hawalijadili, wanalipokea. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipowaambia kwamba nimepata mpenzi, ninataka niingie naye kwenye ndoa, hawakuwa na maswali mengi. Waliniamini kwa sababu wanaamini nimefanya maamuzi yangu, wananiamini nina busara na ni muungwana, kwa hiyo hawakuamini kama nimekurupuka. Sawa sawa. Kwa hiyo walipouliza vipi kuhusiana na dini, nikawaambia tutafanya hivi na hivi na hivi. Kwa kila kitu walikisikiliza kutoka kwangu, na mwisho wa siku jambo likawezekana. Ndio.
Na hiyo yote kwa sababu ni yani you are so smart. Unajua ukiwa smart, unajua kuna mtu akipeleka jambo unasikia hivi kweli umejitafakari wewe?
Hakika. Ndio.
Wewe mpaka waite nanili ukoo kwanza.
Hivi kweli umejitafakari? Umejitafakari au umesukumwa na watu?
Sawa sawa, tutarejea kwenu kidogo kuwarudisha nyuma.
Ndio.
Tufahamishe sasa kwa kama mmezaliwa na virusi vya ukimwi, na maana wazazi, mama zenu tufahamu kama wenyewe bado wapo na walifanikiwaje kuwafundisha nyinyi jinsi ya kufuatisha ratiba nzima ya kuangalia afya zenu, namna ambavyo familia zenu ziliwasaidia kwenye hili. Turudi WAMATA kwanza. Umesikia simulizi hapa ya hawa wapenda nao kwa mtindo na mtindo wao wa maisha wanaoishi.
Ndio.
Mnazungumza nini sasa juu ya kutengeneza familia kama hizi na zikiwa na mtazamo chanya?
Okay, kwanza niwapongeze Mr.
Asante.
Kalinga na Mrs. Kalinga kwa uamuzi wao.
Ndio.
Yeah. Pili, si kwao tu, hata kwa wengine pia tunawashauri pia wafanye kitu kama hichi, kwa sababu pia ni haki yao ya msingi kwamba na wenyewe wanahitaji kupata
Ndio.
Familia.
familia, kuwa na familia, lakini tunawashauri katika mtindo ulio bora, sio tu kwamba anaishi na virusi vya ukimwi tayari ana umri wa kupata mtoto au anahitaji kupata apate tu mtoto. Hapana. Yeah, kwa hiyo tunakaa nao tunawashauri na pia tunawapeleka kwenye watu wa afya ili waweze kuwacheki afya zao, kuwapima, kuona hawa wako kweli vigezo vinakizi, wanaweza wakapata mtoto na mtoto akazaliwa hana maambukizi.
Maambukizi. Mm.
Kwa sababu sasa hivi tunapigania sana na tunapenda sana na tunafurahi sana kuona watoto wanazaliwa na mama na baba wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini watoto wao hawana maambukizi.
Maambukizi. Ndio.
Ndio.
Yeah, lakini haki yao ya kuoa na kuolewa iko pale pale.
Pale pale.
Lakini pia tunawaambia lazima wafate vigezo na masharti
Ndio.
Ndio.
kuzingatiwa.
Ndio.
Mtaani, kwa sababu sisi wengine tunatokea mtaani, kwa kuna stori za mtaani utasikia bwana wanakwambia ule ukimwi wa 84 ulikuwa mkali sana.
Ndio.
Yaani kwa maana kwamba sasa hivi kama umepungua magari, kwa hiyo watu nakuta maisha yao kama wanafanya sasa holela holela. Hii pia unaizungumziaje?
Yeah. Hapana, naweza nikasema sio kweli. Tukumbuke kwamba hiyo miaka huko hatukuwa na ARV. Sawa, na ARV zilikuwa zinatumika kwa wale watu ambao walikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuzinunua. Na unakuta kwamba wengi walikuwa kwenye hali za maisha za kawaida ambao walikuwa hawaafodi hiyo kununua hizo dawa.
Sawa, kwa sababu zile dawa nakumbuka WAMATA tulianza kuzitoa zamani sana, miaka ya zamani sana tulianza kuzitoa zile dawa kabla serikali haijaanza kuzitoa. Sisi tulikuwa tunapata kwa mfadhili, lakini mfadhili alikuwa akichelewa kuleta zile dawa, tulikuwa tunatakiwa kuzinunua, na dozi ya mtu mmoja miaka ile tulikuwa tunanunua shilingi 40,000. Fikiria miaka 20, miaka 30 iliyopita tulikuwa tunanunua, miaka 30 iliyopita tunanunua dozi moja shilingi 40,000.
40.
Inamaanisha kwamba ukiangalia ile 40 kwa sasa hivi unaona watu walikuwa, ile ilikuwa ni hela kubwa sana, watu hawawezi. Kwa hiyo na ndio maana unakuta kwamba wanasema ulikuwa mkali. Sasa hivi sio mkali kwa sababu tuna nini?
Tuna dawa ya
Tuna dawa za kufubaza virusi vya ukimwi.
sawa sawa.
Na sasa hivi pia matibabu wanaanza mapema mno. Ukiangalia miaka ile mpaka mtu analetwa kwenye matibabu anakuwa tayari ameshafika hatua ya 3, ya 4, unaona?
Ndio.
Lakini sasa hivi mtu hatua ya kwanza tu, mwingine hata ana mwezi, ana miezi miwili, anapima, anacheki, anajua afya yake. Kwa hiyo anaanza matibabu kuanzia mwanzo kabisa, sio rahisi. Yeah. Sasa hivi hata ukienda kwenye vituo vya afya huwezi ukawakuta watu wanaoishi na virusi vya ukimwi uliokuwa unawakuta miaka ya 80. Ukienda pale unachukua dawa ndio mnaanza kujiuliza na huyu na huyu na huyu. Unaona, lakini zamani ukienda pale wala uhitaji kuuliza, wanakuwa na zile dalili zinazoonekana kwa macho, lakini sasa hivi hawana kabisa, hazipo.
Ndio. Na vijana wanahofia, vijana wengi wanahofu katika swala la kupima. Labda nini neno lako ili vijana wawe na mwamko wa kupima? Vijana wengi sasa huku ninapotokea huku. Hebu neno lako katika kuwapa morali au kuwapa hamasa.
Mimi niwaambie tu vijana kwamba wasiogope, wakapime mapema, kwa sababu wakipima mapema wanaanza kupata matibabu mapema, wanaendelea na maisha yao. Kama tulivyowasikiliza ndugu zetu, watatuambia kama walizaliwa navyo, ina maana mpaka sasa hivi wana miaka navyo 30 au 20 au ngapi. Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo cha kujifunza na wao waone kwamba inawezekana. Zamani watu walikuwa wanajua wakipata maambukizi ya virusi vya ukimwi ndio mwisho wa maisha.
Wa maisha, yeah.
Siku hizi hapana, sio kweli.
So kweli watu wanafariki kwa magonjwa mengine.
Sio kweli kabisa. Mengine kabisa. Kwa hiyo na waamshamsha waje wapime, wajue afya zao mapema.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa. Na hapo ulipokuwa umezungumza kwamba mtu sasa hivi ukienda mtu anasema na huyu na huyu, tunatakiwa tufikie hatua, kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa mtu ukifika na hayo magonjwa pia unaweza ukatumia dawa maisha yako yote. Lakini mtu hatauliza na huyu na huyu ana ugonjwa huu. Lakini anapokuja kwenye ugonjwa wa ukimwi ndio tunaanza kuulizana, hey, hadi huyu.
Imekuwa ajenda.
Sasa kama mbona hatuulizani magonjwa mengine kwamba na huyu na huyu?
Mengine.
Kwa hiyo tukifikia hatua yani tuone tu ni ugonjwa ambao mtu anaweza kaupata.
Wa kawaida.
Kama tunavyojikinga na magonjwa mengine tujikinge hivyo, lakini atakapopata mtu mwingine tuone ni kawaida kama ilivyo magonjwa mengine.
Kabisa.
Wewe ukipata malaria tukuulize.
Lakini director ananiuliza najikinga. Mimi naongea mara ngapi kuhusu hapa? Mbona watu wananiandama leo? Lakini zamani kama ulivyosema madam, narudi kwa Victor, lakini sasa kama ulivyosema narudi kwa Victor.
Unarudi kwa WAMATA? Nataka niseme kwa WAMATA lihifadhi.
Zamani watu walikuwa wakipata huu ugonjwa kuna dalili zilikuwa zinaonekana mpaka mtu labda anaenda hospitali ya hatua ikiwa labda ya 3 ya 4 huko, unaona eh?
Ndio.
Wewe katika simulizi yako kama nimekusikia vizuri umesema ulizaliwa nao.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilidetect ukasema sasa mbona kama nina hii kitu? Yaani kitu gani kilikufanya wewe ukaenda hospitali kupima? Kitu gani ambacho ulianza kuhisi dalili au ilikuwaje?
Aha. Mimi nilikuja kugundua kwamba nimeathirika nikiwa na tatizo jingine. Nilikuwa nina mwaka 2012 nadhani nilikuwa na changamoto ya macho, macho yalikuwa na cataract, mtoto wa jicho. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto kuliona tatizo, walikuwa wanatafuta chanzo Msasani pale CCBRT. Sasa wakasema ngoja tufanye check up ya mwili mzima. Walipofanya hivyo ndipo majibu yakaja yakatoka. Lakini sasa mimi nilikuwa mtu wa mwisho kujua ambaye nina tatizo, lakini familia yangu yote ilikuwa inajua. Ila walikuwa hawana ule ujasiri wa kuniambia, walidhani labda watanipoteza. Kwa nilipojua pale moja kwa moja nilikuwa nipo kidato cha pili. Yule aliyenipima akaniuliza, uliyekuja naye ni nani? Nikasema ni baba. Unashauri nini? Nikashauri na yeye apime.
Kama unavyojua wanaume, hilo swala, hilo jambo ni zito.
Mm. Mtihani.
Baba akaambiwa apime, baba akakataa. Kwa hiyo nikawa nimepata jibu kwa uchache.
Mm.
Baba inawezekana anajua kitu.
Mm.
Wakati tunarudi nyumbani nikamuuliza baba, ina maana mama pia alifariki kwa hii changamoto? Baba akasema
Ah, we mama yako alifariki.
Mm.
alifariki muda mrefu. Mimi alifariki nikiwa na miezi 3.
Mm.
Kwa aliniacha mikononi mwa bibi ambapo nilikuwa naugua kwa takriban miaka 7 mfululizo. Unaona. Kwa walinilea huko kwa madawa ya kienyeji na nini na nini na nini na nini. Walikuwa wanalikataa hili tatizo. Yaani walikuwa hawaamini kama ni ukimwi.
Mm.
Hata mama yangu mfumo wa kumzika alizikwa usiku akiamini ile ni laana itarudi kwenye nini?
Mm. Familia.
Kwenye familia. Kwa alizikwa kwa namna ya kuwekwa mbali kabisa huko.
Mm.
Kiasi kwamba hata mimi leo nimeshindwa kulijua kaburi lake lilipo.
Ndio. Mm.
Unaona. Kwa nilipokuwa narudi na baba nikamuuliza mama, inawezekana hata mama alifariki kwa ajili ya hii changamoto? Baba akasema sijui. Kwa yale majibu ya mkato nikajua baba kwamba anafahamu lakini hayupo tayari.
Anafahamu.
Unajua wanaume si wengi wa maelezo, lakini kwa matendo unakuta anasema kitu.
Mm.
Unaona? Kwa tukaenda mpaka ilipofika wasaa sasa nikaanza kumuona baba naye amekuwa dhaifu. Unajua mwanaume hawezi kujisimamia yeye mwenyewe kwenye unywaji wa dawa, labda awe amejikubali. Sawa sawa. Kwa baba alikuwa ni mtu wa kusafiri masafa marefu, kumuona ni nadra sana. Nadhani kwenye zile safari zake alikuwa hazingatii sana kwenda kuchukua dawa, lakini pia akichukua alikuwa hazingatii kunywa. Akaanza kulegalega kulegalega. 2015, 14, 15 aliugua mwaka mzima. Nadhani ile ilikuwa imeshafika kwenye hatua mbaya zaidi. Nikawa najaribu tu kuunganisha nukta, lakini baadaye alipokuja kufariki nikafanya uchunguzi wangu binafsi, ndipo nikaja kugundua, nikaja kupata na dawa nyingi sana. Kwa hiyo nikasema kumbe tatizo sasa hapo nikawa nimepata majibu ya utafiti wangu wote kwa 100%. Nikasema kumbe chanzo cha tatizo ni kuanzia huku.
Mm.
Kwa hapo sasa nikaanza kuwaona ndugu, baadhi ya ndugu, na kuwauliza vipi mama naye alikuwa na, ndio nikapata majibu kamili.
Mm. Mm.
Nikajua sasa mimi kumbe chanzo kilianzia huko.
Mm.
Ndio.
Na wewe hapo kabla ya kwenda kupima kule CCBRT macho ulikuwa unatumia dawa?
Hapana, hapana.
Ah, hawakukuanzishia dawa yoyote?
Nilikuwa situmii dawa. Mimi nimepima pia, baada ya kupima kujulikana, nikashauriwa nianze CTC, sikuanzishiwa pia dawa. Yani kinga zilikuwa juu. Unaona, kwa sikuanzishiwa dawa mapema. Kwa hiyo kipindi kile nikiwa kijana kidato cha pili, na mimi sikulikubali lile tatizo. Kwa ile kwenda kliniki na kurudi, ninachangamana na wale watu wanaotumia dawa, nikajiona mimi kama hapana, mimi bado ni mzima.
Mm, yeah, sure. Mm, sure.
Kwa hiyo nikaachana na dawa.
Mm.
Kilichokuja kunirejesha kwenye dawa maana hiyo ni 2000 na ngapi? 12. 2015 nilipomuona baba sasa anateseka na amekufa akiwa ameisha, nikasema hapana, ina maana na mimi ndipo ninakoelekea huko.
Mm.
Kwa mimi mwenyewe nikarudi kwenye mstari.
Mm.
Kwa kutoka hapo nikaamua tu kuwa mtu chanya kwamba sasa hii ni shida yangu, siwezi kumtwika mtu mwingine.
Mm.
Na kama mtakuwa mnakumbuka kipindi kile, kuna wakati ule, sikumbuki ni mwaka gani, kuna wakati ule aliibuka yule babu wa Loliondo.
Yes, nakumbuka.
Unaona sisi kama familia
Ukajibeba.
sisi kama familia tulikwenda, mimi, baba, na hapo bado baba hajasema ukweli kwamba tuna shida gani.
Mm. Mm.
Kwa sisi kama familia tulikwenda, baba, mama, na wakati huo mama mdogo na mdogo wangu, tulikwenda mpaka Loliondo tukapata kile kikombe.
Mm. Mm. Yes.
Sasa mimi kwa mbali nilikuwa tayari nimeshajua nina majibu ya CCBRT. Kwa hiyo nilivyokunywa na kile kikombe, nikawa sitaki sasa kukubali uhalisia. Sikurudi kupima, nikasema kile kikombe kimeshanifanyaje?
Yes, kimeponya ndio.
Kimeshaniponya.
Ile imani yako ile.
Unaona, kwa siku imani, unaona.
Yeah. Mm.
Lakini baadaye ikabidi tu nikubali kwamba hapana, kule tulikwenda tukawa tumejidanganya tu.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nirudi kwenye mfumo. Kwa niliporudi kwenye mfumo nikawa mtu chanya, nikazuia maambukizi kwa wengine, nikaendelea kuishi kwa, na ilipofika 2018 ndo nikasema wazi sasa.
Mm.
Sawa sawa. Ehe, kwa Fatuma.
Tunamwacha Fatma sana.
Ehe, na wewe tusimulie makuzi yako.
Fatma, hebu niambie namna gani ambavyo najua pale mtaani, baada ya kwa sababu nyinyi mmeamua kujiweka wazi, mtaani pale kuna watu wanaona kama role models. Najua kuna mashoga, labda wanakufuata, bwana, hebu tuambie hizo situation huwa zinatokea. Mm.
Hizo kwa upande wangu mimi hapana, kwa sababu kwa sasa hivi, kwa mwanzo nilipokuwa mdogo kabla sijajigundua ndo nilikuwa napata hiyo changamoto, kwa sababu nilikuwa sijijui kama nina virusi vya ukimwi.
Mm. Mm. Mm.
Ila sasa wale watoto wenzangu ambako nilikuwa niko msingi, wale watoto wenzangu ndo walikuwa wananiambia una virusi vya ukimwi, tunasikia una virusi vya ukimwi, una virusi vya ukimwi.
Ah, kwa majirani walikuwa nafahamu.
Mm.
Ehe, lakini mimi mwenyewe sijijui,
Na wewe wazazi walikuwa nakupa dawa.
Mm.
sijawahi kupewa dawa kwa kipindi hicho
Yeah.
Kwa nini sasa walianza kufahamu?
ambacho ndipo
Kuna kwenye familia ni mama aliugua?
mamangu alishafarikigi 2002, bado ni mdogo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo huenda alifariki akiwa ameumwa sana.
Kwa hiyo nikana Ehe, lakini hakuwepo kwenye lile eneo kutokana mama alipofariki tulienda kuishi sehemu nyingine. Kwa hiyo labda sijajua ni kwa upande wa baba yangu walivyokuwa wanamuona labda akihudhuria au makisio, kwa sababu nilikuwa na magonjwa ya mlipuko mlipuko. Ehe, vipele, mkanda wa jeshi, magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo wenzangu ndio wakawa wananiambia mwathirika, mwathirika, tunaomba mwathirika. Baadaye nikaja nikaumwa kisawasawa.
Ukiwa la ngapi hapo?
Hapo nikiwa niko la sita naelekea la saba.
Ndio.
Ehe, nikaja nikaumwa sana. Nilipokwenda hospitali nikaambiwa nipime. Nilipopima nilikuwa niko na mdogo wangu mdogo mdogo, lakini nilipopima nikaambiwa ni mwathirika. Nashukuru Mungu nilikuwa na ule ujasiri.
Walikupa majibu peke yako? Huwa mnafanya hivi kumbe? Darasa la sita mnampa majibu peke yake?
Ukiwa na umri wa miaka
Hapo nilikuwa kama kwenye 13,
Kama 11 au 12?
Yes.
12 hivi.
Mnampa?
Lakini kwanza unamfanyia ushauri
Counseling.
Counseling.
ya
Kwa hiyo nilipewa majibu, nilikuwa niko peke yangu. Baada ya hapo nirudi nyumbani. Nilirudi nyumbani sasa nikafikiria hali yangu nilivyokuwepo nayo. Nikisema nikae kimya, hizi dawa na mezaje? Kwenda kliniki. Nikamfuata baba. Nikabidi niongee naye, maana naishi na baba. Nikamwambia baba, nimeenda kupima nimekuta ni mwathirika, na kwa umri wangu ule michezo michezo bado. Akaniambia ni kweli, na ndio kisa kilichomuua mama yako. Na sikukwambia kwa sababu ulikuwa umri wako ni mdogo, kwa hiyo nilikuwa yani ile kutengwa na jamii au jamii kukuchukulia vibaya, ndio maana
Alikosa ujasiri.
Na kipindi hicho ndo mambo ya nani yako mengi sana.
Ehe, kwa hiyo ndio maana sikukwambia mapema.
Unyanyapaa, ndio.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, baba yangu kiukweli ni baba bora, alipambana kunihudumia, kuhakikisha kwamba yani hata kunipa ile hamasa kwamba mtu mwenye virusi vya ukimwi unatakiwa uishi hivi, usikutane na wanaume, utajizoofisha mwili wako, kula vizuri ili uweze kuongeza CD4. Alikuwa ananishauri na alikuwa ni baba ambaye ni rafiki, kwa sababu baada ya mamangu kufariki niishi na mama wa kambo, lakini walishindwana naye, kwao nikaa naishi na baba yangu peke yake. Kwao ndio hivyo.
Sawa sawa, tumpigie makofi.
Sasa kwa kweli
Baba si yupo?
Yupo.
tumpigie makofi
Makofi sana baba popote ulipo. Safi kabisa. Baba bora.
kabisa. Haya, sasa turudi kwa WAMATA kabla mjaanza kutuelezea na nyinyi safari yenu ya kuamua sasa tunataka kuona familia. Sasa hivi tuna binti pale, princess mzuri kabisa. Turudi sasa hapa kwa WAMATA. Tufahamu sasa namna ambavyo mtoto ambaye amezaliwa na virusi hivi anaweza akawa, ndo tunasema zile makisio, anaweza akafanikiwa kuja kuishi huku hadi miaka mingapi?
Okay, asante. Kwanza naomba niweke sawa hili la mtoto kwamba umeuliza mtoto anapimwa na anapewa majibu.
Anapewa majibu.
Ya, mtoto anapopimwa na kupewa majibu, sio tu kwamba mshauri anampa mtoto majibu bila kuwa na mawasiliano na wazazi. Yaani kwamba kwanza ushauri unakuwa umeshafanyika kwa wazazi, umekubaliana, wazazi wanakuwa wanasema kwamba sisi labda hatuwezi kumwambia huyu mtoto. Kwa hiyo pale tunapofikia hatua ya kuongea na mtoto, ina maana sisi tunaongea na mtoto, lakini mtoto si atarudi nyumbani. Akirudi nyumbani anaenda kukutana huu mwendelezo huu kwamba hivi, ni kweli sisi tulijua labda kwa sababu hii hii. Ili sio mtoto akirudi nyumbani awashangaze na nani na wazazi nyumbani kwamba kwa nini mmemwambia. Hapana, pale panakuwa pana mwendelezo. Panakuwa na mwendelezo.
Sasa, na miaka ya kuishi sasa?
Na miaka ya kuishi kwa mtoto hakuna limitation.
Kwa hiyo anaweza kuja kufikisha miaka 100.
Hakuna, anaweza akaishi mpaka akaja kuwa mzee kama kawaida.
Wewe unajua 100 tu.
Yaani mpaka pale mwito, mpaka siku ambayo Mungu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua sasa nataka kumchukua kwa mipango yake.
Watu wanaishi zaidi ya hiyo.
Lakini hakuna kusema wanaishi miaka 3, wanaishi 6, hapana.
Ukitumia ni kweli ukitumia dawa kwa sababu naona hapa ni hali ambayo ni tofauti na ile kile ambacho nakisikiaga mtaani kwamba ukitumia dawa basi utafutuka, utanenepa.
Ndio.
Lakini naona ndugu yangu Victor yuko vizuri tu. Ni kweli.
Hapana, hapana. Hapana, hizo ni nani story tu za mitaani. Hizo ni story za mitaani. Ni kwamba ni kweli kilichokuwa kwamba hivi kweli ukizitumia utafanya nini? Utaongezeka. Sawa? Kuongezeka utaongezeka kidogo. Lakini wewe mwenyewe pia unaweza ukacontrol uzito wako, mwili wako kama unavyo control wengine.
Mwili wako.
Kwa sababu kuna wengine anasema akitumia hizi dawa anasikia njaa sana. Kwa hiyo akisikia njaa sana na kama yuko kwenye nafasi ya kula chakula kipo, ina maana atakula sana. Akila lazima atafanya nini? Ataongezeka. Kwa hiyo na ni yeye mwenyewe pia kufata pia wataalamu wanasema nini, kwamba ukiwa na Urefu huu lazima uwe na uzito huu. Sasa asizingizie sana ARV.
Ndio ile sufuria zima.
Asizingizie.
Haya, mmetutumia ujumbe wenu hapa, naomba nisome. Anaitwa Mama Farhia, yupo Morogoro, anasema nawapongeza sana hawa wanafamilia, maisha marefu kwao na Mungu awabariki. Asante. Anasema swali langu nauliza, je, vipi mtoto anapozaliwa na wazazi wenye changamoto ya HIV hawezi kuambukizwa wakati wa kuzaliwa au kunyonya? Watakuja kutushirikisha hapa. Huyu anasema naomba kuuliza WAMATA hapo, kuna kipimo cha HIV ambacho unapitisha mdomo kwenye fizi. Je, hichi kina usahihi kama kipimo cha damu? Chukua hilo WAMATA, utakuja kutujibu.
Ndio.
Naitwa Ticha Amani, nipo Dodoma. Kwa kweli Mr. and Mrs. Kalinga wamekuwa mfano wa kuigwa katika jamii ya Watanzania, kwani kuna baadhi wakisikia tu na maambukizi ya VVU, kwanza kinachomjia akilini ni aidha kuamua kusambaza kwa wengine au kukatisha uhai. Nyie mmekuwa mfano mzuri, pokeeni maua yenu.
Asante.
Anasema niitwe Mahamud Kibombo, nipo Runazi Muleba. Anasema nawapongeza sana Mr. and Mrs. Kalinga, wamekuwa kioo cha jamii yetu. Wakati mwingine mtu mwenye VVU ajione ni mtu anatengwa katika jamii, kwa hiyo ni vigumu sana kuwa mwazi, lakini hawa wamefanya kitu cha pekee. Asante. Anasema jamani, good morning, God is good all the time. Mwaka 2004 mama yangu alifariki kwa ugonjwa wa ukimwi. Nafikiri kwamba kifo cha mama yangu ilikuwa ni uzembe wa familia, kwani hawakutaka kukubali hali ya uhalisia kwenda hospitali, badala yake walimuita mchungaji, which is not good. Walitakiwa kwenda hospitali. Na shauri wa Tanzania wenzangu kuhudhuria kliniki na itatusaidia kurefusha maisha yetu. Haya, anasema shtuka, ujanja ni kupima. Anaitwa huyu, anauliza nini? Haya, anasema anaitwa Kelvin Bugomba kutoka Mwanza, anatupata vizuri na anatutakia Jumapili njema. Asante sana. Haya, kuna lile swali uliouliza juu ya mtoto kuzaliwa, afu tutakuja na hii kipimo WAMATA. Ehe, mama mtoto na mama kijacho wetu, tuelezee ilikuwaje hatua ya kwamba sasa nataka kuwa mama.
Mi
Inakuwaje?
kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu siku ambayo nilipata ujauzito nilijitahidi sana kwa kiasi kikubwa na kuiambia akili yangu kwamba nihakikishe mwanangu aje kuwa kama mimi. Kwa hiyo nilijitahidi kumeza dawa kwa wakati kwa kuweka alarm, kwa sababu unapoweka alarm ile inakukumbusha hata kama umejisahau au kuto kupitiliza ule muda. Kwa hiyo nikaa najitahidi sana kumeza dawa na kufuata ushauri wa daktari mpaka nilipokuja kujifungua mtoto pia, kwa sababu kutokana na hali yangu kuhudhuria kwangu kliniki, na maana wanajua maendeleo yangu yote. Kwa hiyo waliweza kumpatia mtoto pia dawa za kumkinga na maambukizi nyemelezi nyemelezi mbalimbali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mtoto wangu ana miaka 6, nimempima mara 3, ana virusi vya ukimwi.
Safi kabisa.
Wow. Na ulimnyonyesha?
Nilimnyonyesha miezi 3 tu.
Kabla ya kuanza kuota meno ya chochote kile. Aha, haya, bila shaka mliouliza hilo swali mmesikia. WAMATA, tueleze juu ya kile kipimo cha fizi wanasema.
Okay. Ni kweli iko kipimo kipo na unakipitisha mdomoni na ni kipimo ambacho sahihi na kinatoa majibu ambayo ni sahihi. Yeah. Kwa hiyo hicho kipimo kipo.
Okay.
Shida ni kwamba Messi kuna wengine wanavizia, yaani sababu haya mambo kuridhiana eh. Sasa kuna mtu anamvizia mwenzake kalala.
Anamdumbukiza.
Sio sawa, sio hivyo.
Jamani, Jeffrey, hebu tuache. Anasema kwa majina naitwa Sheha kutoka Zanzibar. Mimi kwanza niwapongeze kwa ujasiri wao na kuja kutuelimisha, hakika tumeelimika. Asante, wasalimie hapo Zanzibar. Anasema naitwa Abdurahman kutoka Dodoma. Nimetokwa jamani na machozi kwa simulizi hii, tena machozi ya furaha. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema. Nawapongeza kwa ujasiri na waombea wadumu katika maisha yao ya ndoa na kupata kizazi chema. Asante. Anasema nasikia pia ukimwi upo wa aina mbalimbali, yani kuna wa Uganda, wengine wa Afrika Kusini. Naomba WAMATA hapo atufafanulie haya, utafafanuliwa. Anaitwa Ramji Musa kutoka Ndanda Masasi mkoani Mtwara. Anasema nawapongeza sana familia ya Mr. and Mrs. Kalinga, wanafaa kuigwa ndani ya jamii. Shukrani sana. Anaitwa Kwambara, anawapongeza sana familia. Ushauri jamii yetu jifunze kwenye hiyo familia, kwani kuficha Haisaidii. Haya, asanteni, mnaweza kuendelea kutumia ujumbe wetu hapa na muda wetu ukiwa unazidi kuyoyoma, 0763809770. Ehe, sasa ulivyokuwa mnafikiria kwamba mnaingia kwenye ndoa, na kwenye ndoa tunasema kila siku unaambiwa tunda la ndoa mtoto, familia ndio kila kitu. Kama baba uliwaza vitu gani
Ndio. Kwa maana ya kwamba
kuanzisha kuwa na watoto sasa?
kwa sababu mimi ninazingatia hasa, ninajifunza kuhusiana na mimi kwa kina. Na ukiona hii tayari changamoto nilikuwa nayo. Kwa ina maana kabla ya kuingia kwenye ligi ya ndoa nilishajua ni vitu gani ninapaswa kuvizingatia. Sawa sawa. Kwa nilijifunza hayo, kwa nikaona kabisa ni namna gani nitaweza kuiendesha familia. Kwa hiyo hata ile idadi ya watoto nilikuwa nimejiwekea sikuipunguza au kusema labda sitakuwa na watoto kwa kuhofia labda watakuwa wameathirika, hapana.
Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo niliendelea kuwa na malengo yangu ya kuwa na familia ambayo mimi ninaihitaji, na sikuruhusu ukimwi kwamba kuwa ndio changamoto au kikwazo cha kusema mimi siwezi hivi wala siwezi vile. Tumeamua kuwakinga wengi, kwa familia yetu pia haiwezi kutushinda.
Ndio. Sawa sawa.
Mnatamani kuwa na watoto wangapi?
Mimi
Wewe wanne.
wa kwangu ni watatu.
Watatu.
Ndio.
Ehe, wewe watatu.
Yaani hapo hapo.
Ah, kwa hiyo huyu Mwenyezi Mungu akijalia bado kuna mwingine. Safi.
Jamani, fanyeni wanne basi. Mwe wawili wawili jamani.
We. Sasa nataka niulize Madam Evelyn.
Yes.
Wanasema kwamba mtu ambaye anatumia dawa na anafuata utaratibu wote ambao anashauriwa na daktari, anaweza akakutana na mtu mwingine ambaye hana huo ugonjwa na asimwambukize. Ni kweli?
Yeah, possibility ipo japokuwa ni ndogo na hatupendi kuizungumzia sana kwa sababu Watanzania tukizungumza wote tutachukua chance hiyo, tutapita huko.
Mm. Mm. Tutapita nayo.
Alafu baadaye wakasema waliniponza.
Wametuambia kwamba inawezekana. Huyu anatumia ARV, kwa hiyo inawezekana.
Mm. Mm.
Lakini hujui anapotumia kweli anatumia kiuhakika, anatumia kiufasaha.
Mm. Kiuhakika? Ndio. Mm.
Sawa, kwa hiyo uwezekano kapo, lakini tusikatumia hako kama njia.
Sawa sawa. Mm. Kama ndio.
Yeah, tubaki tuko na zile njia zetu kuu.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Haya, tuje sasa kufahamu maisha yenu baada ya kuamua kujitangaza hadharani.
Ndio.
Tukianzia kwako wewe Mr. Kalinga, baada ya kuamua sasa kujitangaza hadharani, maisha yako yalibadilika kwa kiasi gani na hadi sasa hivi?
Kusema ukweli, kabla ya kujitangaza na baada ya kujitangaza, nadhani kabla ya kujitangaza nilikuwa na maisha magumu zaidi. Nilikuwa na maisha magumu. Sasa hapana.
Sio sasa hivi ndo unakuwa na nani? Kila ukifika sehemu wanasema mpeni na matunda huyu mviu.
Sasa hivi hapana, hawana huo ujasiri. Unajua ukijiamini hakuna mtu ambaye atakuvunjia heshima.
Mm.
Sawa sawa. Kwa hiyo nilivyokuwa, hata wale ambao walikuwa wanaongea wakiwa hawajui mimi nina hiyo shida, wakiongea kwa lugha zisizofaa, kwa sasa hawana huo ujasiri.
Ndio.
Unaona, kwa sababu tayari mfano hai nipo pale, kwa hiyo mtu hawezi kuongea vitu ambavyo ni hasi. Kwa hiyo nilipolisema lile jambo, kwanza lilinipa pia wepesi, kwa sababu kuna namna nilikuwa naona napata sana bughudha pia kazini, kuomba ruhusa kila mara kwenda kliniki, alafu sisemi nina shida gani.
Mm. Yes.
Lakini nilipolisema wazi, kuna namna mambo yalibadilika sana.
Mm. Ukweli umweka
Unaona?
Unasema tu muda wako wa kliniki
mtu huru.
Yeah.
unaruhusiwa.
Kwa hiyo nikawa huru, wakanichukulia jasiri, wakanichukulia mfano wa kuigwa. Japo na mimi kabla sijajitangaza, unajua nilipojitangaza ile mwaka 2000 nilituma ujumbe ule, ile makala ilikuwa ni saa 8 za usiku. Kwa hiyo nilipotuma tu ile posti, nikazima simu. Mpaka asubuhi kuna kucha sijawasha simu.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa ninaamka ninakwenda ofisini, ninamtazama kila mtu ofisi, kila mtu usoni.
Ofisini ananichukulia jamani.
Usoni. Huyu ameshasoma au hajasoma?
Kwa nini ulizima simu? Ulikuwa unahofia nini?
Yaani niliposti ile makala, niliposti ile, unajua si kitu rahisi.
Mm.
Unaona, nilikuwa inspired na mtu fulani, nikasema na mimi ngoja nithubutu.
Mm.
Nikaiposti nikiwa natetemeka, lakini nikasema ngoja iende.
Ndio.
Unaona, sasa nilitegemea ichukuliwe vile kwamba wameshajua sasa watakuwa wanatumia hiki kama, lakini baadaye nilipokuja kuwasha simu, kwa sababu nilikuja kuwasha saa 4 za asubuhi, nilikuta maoni ambayo yalinipa sana nguvu.
Mm. Mm.
Ilikuwa
Unaona,
Yeah.
chanya.
yalinipa sana nguvu.
Sawa sawa.
Unaona, na ilipotokea kuna wakati kuna marafiki wa karibu wakawa wananilaumu, kwa nini umesema hili?
Mm.
Nikasema kama una shida yoyote, ndio
Sasa hao sasa ambao walitakiwa kushika mkono tena ndio wanakuja kukulaumu.
si anaona maana mimi nipo karibu na Bi Fatuma, na maana mimi ikiwa nitaonekana mwathirika, basi kuna namna huyu pia atashambuliwa. Unaona, hata kwenye familia yangu, kwa nini umelisema hili?
Mm. Mm.
Unaona kwamba hata familia umetudhalilisha.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Mwanzoni hawakukubali.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nakabiliana na watu wa namna hiyo.
Mm.
Mtu ananitumia tu ujumbe, hana ujasiri wa kuniona ana kwa ana. Nikamwambia kama una jambo lolote na kama kweli una nia kutaka kujua kiundani hilo unalolisema, njoo tuonane ana kwa ana na uniambie hilo jambo.
Mm. Mm.
Hakuna ambaye aliwahi kuja. Hakuna ambaye aliwahi kuja.
Mm.
Kwenye familia nilijua namna gani ninawamudu na mpaka kesho wanajivunia mimi.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Ehe, kwako wewe Fatma.
Mm.
Kwangu mimi nilipokuwa nao ilikuwa ni changamoto kama nilivyosema awali kwamba enzi za utoto kwamba nilikuwa sijijui, watu wananiambia mwathirika, mwathirika. Lakini pale baada ya kujigundua, kiukweli maisha yangu yalibadilika kwa sababu nilifunguka pia kwa walimu wangu. Kwa hiyo nilipokuwa naenda shule, mwalimu, mimi ni mwathirika. Kwa hiyo unakuta wanaambiana kwamba mtu fulani mwathirika. Kwa hiyo zile kazi ngumu haswa enzi za nyuma ilikuwa mashule yetu haya kung'oa visiki, kuchimba mashimo, adhabu.
Bwana we.
Kwa hiyo zile zote
Ukweli.
Mm.
zikafutwa. Yaani nikisema nimeenda shule nimesahau kumeza dawa, haraka rudi nyumbani.
Mm. Mm.
Ukameze.
Mm.
Hakikisha unakula, unashiba.
Mm.
Walinipa ushirikiano mkubwa paka majirani zangu wengine wananiambia, wewe una moyo.
Mm.
Wengine sisi hatuwezi. Yaani ule usubutu wa kumwambia mtu mimi ni mwathirika au kwenda kwenye vituo vya afya, wengine hawawezi.
Mm.
Kwa hiyo kiukweli yani imenipa kuwa huru na hata watu ambao wananizunguka yani wananichukulia vizuri tofauti na vile mwanzo.
Huru. Mm.
Haya sasa, tuambieni sasa hivi tumezungumzia mmetimiza ndoto za familia eh?
Ndio.
Tuambieni ndoto sasa zile za uchumi na karia, kila mmoja amezitimizaje?
Mm.
Wewe tukirudi kwako Fatuma, unafanya nini?
Mimi kwa ndoto bado kidogo tunapambana pambana, ila namuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Mm.
Inshallah Mungu atajalia.
Sawa sawa.
Nikijaribu kumwona Fatma, naona ujasiri wake mwingi unabebwa na Ramadhani mmewe.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hebu tuambie, ana nafasi gani kwako?
Nafasi yake, yani kiukweli najifunza vitu vingi kutoka kwake, na sio HIV peke yake.
Mm. Mm.
Najifunza ni baba bora kwa maana ya kwamba mtoto kumjali, kumzingatia, na ananifundisha vitu vingi. Unajua kwenye ndoa ukipata ule mtu ambaye ni rafiki kwako, hapa unakosea, hapa hauko sawa, hapa unaenda hivi. Kiukweli namshukuru Mungu, ni mfano wa kuigwa. Yani ni mwalimu. Akitoka babangu anafuata yeye, yani ni mwalimu wa
Asante.
Mhm.
kujifunza
Haya, ehe, kwako wewe Fatma na nafasi gani Kalinga?
Bi Fatma kwa sasa yuko namba 1. Mama yangu alikuwa namba 1, amefariki. Bibi yangu alikuwa namba 1, amefariki. Ameirithi hiyo nafasi yeye sasa.
Haya, sawa.
Ndio.
Kumradhi, tunaambiwa kuna changamoto kidogo ya sauti.
mtoto, kumjali. Na pia ni mwanamume ambaye ananifundisha vitu vingi sana sana sana. Sio kwamba ni swala la HIV peke yake, hapana, masuala yanahusu jamii, kuishi na watu vizuri, majirani zangu nikae nao vipi, hapa natakiwa kufanya hiki nisifanye hiki.
Mm.
Maana yake mwenyewe ananiambiaga ukikosea wewe umeiaibisha familia nzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu.
Mm. Na huyu ni mwalimu, ni wajibu wake.
Ehe, kwa upande wako
Kwa upande wangu namshukuru Mungu. Mke wangu pia amekuwa ni mtu bora, ni mke bora, anayejua majukumu yake.
Mm.
Si kila wasaa tunakumbushana, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ananisikiliza na kuzingatia kile ambacho anakisikia.
Mm.
Lakini pia amekuwa ni mama ambaye ana play part yake vizuri sana. Kwa hiyo tumekuwa ni aina ya familia ambayo tuna umoja, na katika huo umoja ndio tunasonga mbele.
Mm.
wewe ulimpoteza mama.
Sawa sawa.
Ndio.
Ehe, vipi nafasi ya mama anajaza hapo?
Amekuwa kama mama sasa.
Amekidhi vigezo hakika.
Mm.
Amekidhi vigezo. Hakika anakaa nafasi ya mama na anafanya zaidi ya mama. Namshukuru Mungu hakika.
Sawa sawa.
Hongera sana. Tusalie kwako kwa upande sasa wa malengo ya kwenye career imekuwaje?
Kwa ujumla mimi nimejikita sana kwenye biashara. Kwenye biashara huko tunatafuta uhakika zaidi wa kiuchumi. Mimi ninapigana sana nitengeneze utajiri wa kurithiwa na vizazi, sawa sawa. Na ninapambania hilo, na ndio maana hata mke wangu ninampigania sana aingie zaidi kwenye biashara ya familia.
Mm.
Yeye awe mwendeshaji wa biashara ya familia. Mimi nipo
Atakuwa mkurugenzi mwendeshaji.
kwenye partnership na biashara za watu. Sikutaka na yeye awe mfanyakazi au awe anapambana na watu wengine. Nitaka yeye basi kile ambacho sisi tutakuja kukiendeleza huko mbele basi kianzie yeye mikononi mwake.
Madam CEO ajaye.
Lakini bado ni mwalimu.
Mimi bado ni mwalimu, lakini si mwalimu katika mfumo wa ajira, ni mwalimu katika kuendesha shule. Ndio.
Oho, hapo nimekuelewa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutakuwa na mwalimu na Madam CEO.
Ndio.
Naomba nisome ujumbe kabla WAMATA tujakupa dakika moja ya kuhitimisha.
Sawa.
Huyu anasema naitwa Felis na wakubali sana hawa Mr and Mrs Kalinga. Mungu awape maisha marefu sana, nawapenda mno. Kaka Victor, nipo na kufuatilia sana FB.
Amina.
Una makala nzuri sana. Mungu azidi kukuweka. Nyie ni mashujaa wetu.
Asante sana.
Anaitwa Twaha Mwenegoha anasema nawapongeza sana hawa ndugu zetu, kwani kupitia simulizi yao ya mapito tumejifunza mengi sana. Mungu awape maisha marefu. Pongezi sana UTV na Azam TV kwa ujumla na vipindi vizuri. Anaitwa Godfrey Maneto kutoka Kilosa anasema kwa hakika hao ndugu ni mashujaa, nawapongeza sana. Huyu anasema hiyo familia Mungu awape maisha marefu na ni mfano wa kuigwa kwenye jamii, maana wamefundisha sana. Anaitwa Nestori Kaonja wa Mahenge, Morogoro. Asante sana. Haya, WAMATA.
Sasa Messi, tukiwa tunamalizia, huoni kwamba watu wa Facebook ndio wanafaidi kuhusu wewe? Vipi kuhusu Instagram, Twitter huko upeleke ujumbe na wenyewe wakaendelea kupata taarifa?
Huko niliwahi kuthubutu, lakini bwana, kila mmoja na pahala pake. Mimi Facebook ndio imenipa watu wengi na nimewekeza nguvu kubwa huko. Nimeamini kwamba nikiwa imara Facebook ni rahisi pia kujenga wafuasi wengi pia kwenye mitandao. Niliwahi kujaribu Instagram, lakini kuna namna maudhui yaliyopo Instagram yakawa yamenibana. Mimi nimejikita zaidi kwenye kuandika vitu virefu.
Asante. Asante. Tumebakiza dakika moja.
Ndio.
WAMATA.
Okay.
Funga hapo.
Okay, asante. Mimi na ujumbe mmoja tu ambao uko hapa. Kama ambavyo nilipongeza juhudi za serikali, juhudi za wananchi wote katika kupambana dhidi ya maambukizi ya kivirusi vya ukimwi, lakini katika ile kusisitizwa swala la njia na nini, napenda nisisitize pia swala la matumizi ya kinga. Nimekuwa nikiongea sana na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na nini, wakaniambia hiki kitu kikanigusa sana, nikasema nikipata chance nitakuja niseme. Sasa leo nimepata. Wananiambia kwamba sasa hivi kuna nyumba za wageni hakuna kinga. Sawa, nyumba zote za wageni hazina kinga. Kwa hiyo matumizi ya kinga sasa hivi yamefanya nini? Kama hayapo.
Karibu ukienda zile washroom za chuo unazikuta.
Kwa hiyo napenda niiambie serikali yangu kwamba hili swala lirudishwe kwenye nyumba zote za wageni, wahakikishe yale maboksi yanakuwepo, kwenye sehemu za starehe yanakuwepo, kila sehemu ambayo inapaswa kuna mkusanyiko wa watu ziwepo.
Kwenye mkusanyiko wa watu.
Tutaokoa watu wengi sana, na hii takwimu tutaishusha chini zaidi.
Sawa sawa, asante
Asante.
Hiyo ndio ujumbe wangu.
sana.
Umesikika WAMATA. Tulikuwa na Mr and Mrs Kalinga hapa. Asanteni sana, tunashukuru.
Yeah.
Asante.
Tunawatakieni kila la heri.
Asante sana.
Msichoke kuendelea kutoa elimu.
Asante sana.
Tulikuwa na Evelyn hapa kutoka WAMATA. Tunashukuru pia na wewe kwa na siku ya leo.
Na sikukuu hii unaweza ukanikaribisha.
Karibu sana.
Mimi ni Mercy Mbaya, mwenzangu ni Faruku.
Yes, Gilford Arnold. Faruk Bey.
Hii ni Hello Weekend, tunawapenda sana.
Asante sana.